NAMPONGEZA Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa kweli amekuwa mstari wa mbele kututoa hofu wa Tanzania na kutuhimiza kwamba tumtegemee Mungu na hili janga litapita kama majanga mengine, kwa mfano TB, sijui surua. Kwa hiyo kimsingi maelezo ya rais na watendaji wake yamekuwa yakitutia moyo ili kuendelea kujenga uchumi wa taifa letu. Lakini kimsingi Chama cha Wasioona Tanzania tuliandika barua sehemu nyingi, lakini kwa taasisi ya kwanza kabisa kutekeleza jambo hili kwa ukubwa wake na uweledi wake ni OSHA chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, na ni ofisi ya kwanza au taasisi ya kwanza ya serikali kuamua kufanya jambo hili kwa kutukinga sisi wasioona na janga hili la Corona. Hivyo kama serikali yetu imeonyesha mfano kupitia OSHA, ofisi ya Waziri Mkuu, basi tunaomba wadau wengine, sekta binafsi, lakini na taasisi zingine za serikali zijitolee kuunga mkono haya mapambano ya janga la Corona kwa watu wasioona na wenye ulemavu kwa ujumla, hususan kutoa vifaa na maeneo mengine ambayo wataona yanafaa.
Kwa majina naitwa Paul Mathias Zumba, ni mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam wa Chama cha Wasioona. Kwa niaba ya wasioona wa mkoa wetu wa Dar es Salaam pamoja na viongozi wenzangu katika ofisi ya mkoa, tungependa sana kuishukuru OSHA kwa jinsi ambavyo imeweza kutupa msaada huo wa vifaa mbalimbali kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa huo hatari wa Corona. Ni ugonjwa hatari, wenzetu tuliwaomba, na kwa kuwa tuna mashirikiano ya muda mrefu, wameona umuhimu wa kutusaidia, nasi tunawashukuru na tungependa kutoa hata wito kwa watu wengine waweze kutusaidia, kwa sababu wasiona tuko katika hatari zaidi ya kuambukizwa ugonjwa huu, kwa sababu sisi tunategemea wakati mwingi msaada wa kushikwa mikono na hasa wakati wa kuvuka barabara, pamoja na kuwepo kwa fimbo zetu hizi tunazozitumia, lakini pia tunahitaji pia sana kushikwa mikono. Sasa katika hali kama hiyo, wasiona tuko katika hatari ya kuambukizwa. Kwa hiyo kwa barakoa tulizopewa, kwa sanitizer, sabuni na ndoo, itakuwa ni msaada mkubwa na jitihada ambazo OSHA wamezifanya kwetu. Asanteni, tunawashukuru. Mungu awabariki sana.
Kuna makundi aina mbalimbali ambayo huwa tunayafikia ikiwemo makundi ya walemavu, sekta ya elimu, sekta ya afya na wajasiriamali wadogo wadogo. Vile vile katika mchango wetu huu tuliotoa, tumewapa sanitizer zile za kutembea nazo, wanaziweka mfukoni. Hata pale mtu anapotaka kumvusha, basi atamwambia samahani, naomba utakasa mikono yako ili awe salama, lakini pia aweze kumkinga yule ambaye anampa msaada ule. Kwa hiyo tumeona sisi tufanye hivi ili kuhakikisha kwamba tunawalinda wenzetu hawa wenye ulemavu wasioona, lakini bado tutaendelea kuwafikia makundi mengine pia. Lakini wito wangu ni ule ule kwamba tunaomba wadau wengine nao washiriki katika kuwachangia wenzetu hawa wenye ulemavu.